Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili tu, karibuni moja kwa moja katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia muda na wakati mzuri wa baada ya usiku kuingia na watu kurejea manyumbani, ikiwa leo tayari tumeingia usiku wa Jumapili ambayo ni mwezi 20 Rabiul Akhir 1447 sawa na tarehe 12 mwezi wa 10 2025. Kipindi chetu kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya kupokea maswali na sehemu ya pili ni kwa ajili ya kupata majibu ya maswali yetu. Kwa hiyo moja kwa moja namba za simu ziko katika runinga yako. Na wengine tayari wamezihifadhi, basi unaweza kutupigia tu na kuweza kupata swali lako. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Jafari Mgonanze nikiwa Chalinze Rugoba.
Naam, swali lako Sheikh Jafar.
Naam, swali langu, ikiwa mtu amejaliwa kupata mtoto aidha mmoja au wawili, lakini huyo mtoto hakujaliwa kumfanyia hakika katika umri mdogo mpaka amekuwa, je, anaweza akamfanyia hakika akiwa mkubwa hapo hapo inaendelea, au amefariki?
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Swali la pili maana yake.
Je, unaweza kulipia kufanya hakika
Unaweza?
ukamfanyia hakika aidha mtoto ameshakuwa au amefariki? Kwa kuwa mwanzo hujamfanyia, unaweza kulipia kuifanya?
Okay. Swali okay. Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukrani.
Shukran sana. Huyo ni ndugu Jafar katufungulia kipindi chetu kwa siku yetu ya leo. Naam, bado tunaendelea na tumeanza kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Tuko sehemu ya kwanza, sehemu ya kupata majibu ya kupokea maswali ya majibu maswali yetu.
Naam, halo.
Naam, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Abu Aisha kutokea Muleba, Kagera.
Abu Asha.
Abu Aisha.
Aisha, sawa sana, sawa. Swali lako?
Naam, swali langu nauliza vipi kuhusu mkojo wa popo na kinyesi chake, ni najisi au sio najisi?
Okay.
Swali langu, mkojo wa popo ni najisi au sio najisi na kinyesi chake?
Una swali jingine? Halo?
Naam.
Una swali jingine?
Hapana, ndio hilo.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, wapendwa watazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu kama kawaida.
Kama kawaida, unaongea na Ustadhi Abdallah bin Suleiman kutoka Zanzibar.
Mashaallah. Ustaz Abdallah, naam, habari za Zanzibar huko?
Habari za kazi, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Karibu kula viazi vya Zanzibar vya kukaanga na chips kidogo.
Mashaallah. Jazakallahu khair. Ipo siku nitakuja. Naam, tuambie siku ya leo una swali gani Sheikh Abdallah?
Mimi bwana, maswali yangu leo mawili.
Naam, karibu kaka.
Kuna baadhi ya mashekhe wanatuambia kwamba kwanza tumeambiwa nguruwe kula ni haramu, haifai.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini pia vile vile swali langu la kwanza linakuja hivi, tumeambiwa nguruwe kula ni haramu, lakini ukitokezea basi tayari moja kwa moja unaweza ukala kwa kuondosha njaa.
Naam. Dharura.
Sasa je, kwa njia gani ambayo unaweza ukafanya hicho kitu?
Ikitokea dharura.
Ya kwanza hilo.
Ikiwa ni dharura gani?
Haya, swali langu la pili
Naam.
kwamba huku kwetu sisi kuna baadhi ya sehemu tayari moja kwa moja mtu anapofariki pale anapokwenda kupelekwa kaburini, inakuwa tayari moja kwa moja watu kwanza wanakuwa kabla ya kwenda kuzika yule maiti wanakuwa wanamtoa nje pale siku kwanza, ile siku ya kufa tu pale yule mtu mwenyewe wanakuwa tayari wao wanadhikiri kwanza, wanaleta dhikri zile, wanadhikiri.
Ndio.
Wakimaliza kudhikiri, nadhani dhikri unakuwa unazijua zile, Sio adhkari, zikri zile, zikiri zile.
Nasikia, naam. Za kukohoa zile.
Sasa kwa maana hiyo wanakuwa na dhikiri siku ya kwanza ile, tuseme kwa mfano kama kafa usiku, asubuhi yake wanakuwa na dhikiri pia mpaka pale anapotaka tayari kwenda kuchukuliwa kwenye nini, akatiwa ndani ya jeneza, pia wanakuwa na dhikiri
Naam.
na pia vile vile wanakuwa na dhikiri pale pia vile vile wakishadhikiri pale kutoka msikitini sasa tayari moja kwa moja kama yule maiti anaenda zake kuzikwa, anakuwa anawekwa sehemu kwanza, watu wanazunguruka wanadhikiri, alafu pia vile vile na makaburini kule wanakuwa wanadhikiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa je, kiufahamu wetu hii zikri wanaodhikiri wale, je, tayari moja kwa moja inakuwa inafaa? Kwa sababu tayari moja kwa moja kama itakuwa inafaa, na inafaa kwa njia gani?
Basi inshallah Sheikh Ustaz.
Salamu alaikum. Mpaka anamaliza kumzika wanadhikiri, mpaka anamaliza kumzika watu wanadhikiri tu,
Naam, Allahu musta'an. Naam, inshallah Ustaz Abdallah.
baadaye ndo watu wanaomba dua na kuja zao, wanamsomea talakini ile, wanamsomea talakini, baadaye wanaomba dua na kuja zao.
Shukran Ustaz Abdallah, fanya subra baada ya muda mchache.
Je, hii vipi?
Inshallah nitakujibu inshallah, fanya subra baada ya muda mchache nitakujibu inshallah Ustaz Abdallah. Naam, shukran. Ustaz Abdallah ni mchokozi sana katika maswali yake haya. Lakini inshallah ndiyo mbinu hizi za kutafuta kusoma. Ni vizuri sana kuweza kutaka kujua haya masala, hasa mambo ya kizushi ambayo yamezushwa katika masala ya ibada ya kuzika. Halo mtazamaji. Naam, assalamu alaikum.
Wasemaje?
Assalamu alaikum. Halo. Naona huyo bado hajawa tayari. Basi kaa vizuri, sehemu nzuri, alafu piga simu na kuwa makini.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abu Aisha, nipo Mkuranga.
Naam, Abu Aisha, swali lako.
Swali langu bwana, mimi nauliza, kuna baadhi ya watu
Baadhi ya watu?
msikitini wakati imamu anasoma surati Fatiha ile
Ndio. Aha.
kabla hajafika mwisho pale wala dhalin, kuna watu wanaomba dua, wanasema rabbi ighfirli wal walidayya.
Naam.
Hii imepokewa kutoka kwa Mtume?
Okay, una swali jingine?
Hapana, sina lingine, ni hilo hilo.
Okay, inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Okay, naam. Tunaendelea na kipindi chetu na bado tuko katika sehemu ya kwanza, na kama uko na swali basi unaweza ukapiga simu. Nafikiri namba ya simu tayari iko katika runinga yako uweze kutuuliza swali. Halo.
Halo,
Assalamu alaikum.
waalaikum salam.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Yusuf hapa, niko Buchosa hapa.
Uko wapi?
Ninauliza hizi mboga za majani, hizi mboga za majani wanazozipandikiza zile za miti. Halo,
Nakusikia kwa sauti ya chini sana, ongeza sauti.
Hizi mboga za majani za mti wa nani wa
Za nini? Halo? Halo? Naona huyo naona kapotea kidogo hewani, basi inshallah.
Halo,
Halo, assalamu alaikum.
naitwa Aisha Juma kutokea Rukwa.
Naam, swali lako.
Mimi kuna njozi mbili huwa naziota mara nyingi. Mimi sijaolewa, lakini ifikapo usiku wakati wa kulala huwa inanijia njozi ya mimba, yaani mara nyingi naota na mimba.
Kuna nini?
Hii inakuwaje? Alafu swali la pili,
Hebu rudia swali lako, sauti iko chini sana.
nilikuwa na mwanaume wangu, swali la pili, nilikuwa na mwanaume wangu tuliachana. Hasa baada ya kuachana ananijia usingizini. Hii inakuwaje? Kanloga au kafanyaje?
Mliachana alafu sasa anakujia usingizini. Na swali la kwanza, hebu rudia swali la kwanza, sijalisikia. Halo? Nafikiri aliuliza kumuota mume usingizini. Naam, ehe. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Sadik, niko mji wa London hapa England.
Upo wapi London?
Niko London, Sheikh.
Naam, swali lako akhi Sadiq.
Swali yangu ni moja, Sheikh, kuna kwa Surat al-Bakra kuna verse kidogo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ati mtu yote akifariki vile lanatullah wal malaika wan nas ajmain, mtu yote akifariki kama sio Muislamu hata la halidina fi abadan, atachomwa. Sasa mimi swali yangu ni moja, mimi kila hapa mji London naendesha mabasi, nikipita kwa mazeria za makaburi za wakafiri, kazi yangu ni kusema lanatullah, nakuwa nafanya makosa?
Okay. Okay,
Yeah, nataka kujua manake hiyo verse hiyo mimi naipenda sana, manake anasema mtu yoyote akifariki ni lanatullah wa malaika wa nas. Sasa mimi kila nikipita pale naambia wale lanatullah, manake mwenyewe amesema na wa nasi ajmain. Sasa ndo nauliza nafanya makosa ama na?
Ndio. Okay, nimekupata swali lako akhi Sadiq, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukrani, salamu alaykum.
Naam. Naam, huyo ni ndugu Sadiq wa kule London na swali lake hilo zuri. Naam, bado tunaendelea. Hello.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari?
Alhamdulillah, unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Idi Poti kutoka Kiteto Manyara.
Unazungumza na nani?
Na Idi Poti kutoka Kiteto Manyara.
Naam, swali lako al-akh Idi.
Swali langu ni kuhusu simu za mkopo.
Ndio.
Kuna simu labda nimeambia simu nitakuwezesha ni unalipa kidogo kidogo.
Ndio.
Je, hii simu inafaa au ni riba?
Okay, nimekupata swali lako Idi, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukrani.
Shukran sana. Ehe, bado tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Uliza Ujibiwe, bado sehemu ya kwanza. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akhi Yahya.
Naam, Sheikh, habari zaidi bwana.
Salama, habari za Mombasa huko?
Alhamdulillah, tushukuru Allah bwana. Mimi Sheikh, nina swali langu moja.
Naam, swali lako ya. Naam.
Ankujia mtu kwa akakulilia hali kwambia pengine nataka na mahitaji ya dawa au na mahitaji ya chakula au na mahitaji ya kadha mbalimbali tuseme. Wewe kwa nia yako nzuri ukatoa kulingana na vile alivyokuelezea kwa yale mahitaji yake.
Ndio.
Sasa kumbe pengine yule mtu hana ukweli. Sasa wewe utakuwa thawabu zako utazipata kulingana na vile ulivyodhamia, ama itakuwa vipi Sheikh? Ukipata Sheikh swali langu.
Okay. Nimekupata al-akhi Yahya. Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu.
Shukran wa jazakallahu khair.
Wa iyyakum, barakallahu fikum. Ehe, huyo ni akhi Yahya kule Mombasa, mashallah. Na swali lake hilo zuri vile vile. Na bado tunaendelea na sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, kuelimishana kwa njia ya mtandao. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdalla Omari kutoka Mafia.
Nani?
Abdalla Omari kutoka Mafia.
Oh, Sheikh Abdullah. Naam, swali lako.
Swali langu bwana, mimi niliwahi siku moja kuswali swala ya insha.
Naam.
Tumeswali swala ya insha, baada ya raka ya pili kuna maamuma nyuma akamwambia imamu kwamba amenajisika na kinyesi cha mjusi.
Ehe. Mhm.
Swala ikakatika pale pale na mtu akakimu tena, tukaswali upya. Sasa nitaka kujua, je, hii swala ilikatika kwa sababu ya najisi au ilikuwaje? Maana hapa hatujaielewa. Wengine waliswali baadaye kukatokea na minong'ono tu kwamba sio hivi sio hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka hukumu yake hapa.
Okay. Sasa basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Sawa.
Naam. Naam, tumebakiwa na swali moja tu. Tumebakiwa na maswali mawili naambiwa hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu bado ana swali lake basi anaweza akapiga simu. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Umul Saida kutoka Kenya.
Naam, Umu Saida, swali lako.
Swali langu la kwanza nauliza kuhusu huku kuua wanyama kama makunguru vile, je, kuwaua yafaa? Swali
Ndio.
la pili nauliza watu wanaopokea mishahara bank, huwa kunakatwa zile taksi, je, ni haki?
Watu wanaopokea mishahara wanafanyaje?
Yafaa? Mishahara ya wale watu wanaofanya kazi sehemu mbalimbali, alafu mishahara yao kwa bank.
Inakatwa na serikali inachukua sehemu yake, si ndio?
Kunachukuliwa sehemu zake. Na hakuna namna, lazima mishahara ipitie bank.
Okay.
Je, hiyo inakuwaje kuwaje?
Ipitie panga. Okay, nimekupata inshallah ukhti Ummu Saida, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam. Basi nafikiri itakuwa Ummu Saida ametufungia kipindi chetu kwa siku tu ya leo kwa maswali yake hayo mawili. Halo. Naambia kuna swali la mwisho.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Hamisi Rajab kutoka Kigoma.
Kutoka wapi?
Kutoka Kigoma, naitwa Hamisi Rajab kutoka Kigoma.
Naam, swali lako akhi Hamis.
Swali langu nauliza hivi,
Naam.
na hivi mtu kula ndizi ambayo inatokana na mbolea yake ambayo ni mavi ya nguruwe, halali kula?
Ndio. Aha. Okay, nimekupata swali lako akhi Hamis, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Barakallahu fik. Naam. Kufikia hapo wapendwa watazamaji, tutakuwa tumemaliza sehemu yetu ya kwanza. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea basi tupate majibu ya maswali yetu inshallah.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumi din wa ba'd. Na wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili tu, karibuni tena katika kwa mara nyingine katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, ambayo ni sehemu ya kupata majibu ya maswali yetu ambayo tumetoka kwa kusanya muda mchache uliopita. Lakini kama kawaida, kama mnakumbuka, katika wiki iliyopita tulikuwa tuna kiporo. Kwa hiyo ni lazima, ni haki ya wale ambao waliuliza maswali yao kuwapa haki yao ya majibu insha Allah. Naam. Kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati nao ni mdogo, tunakumbuka kwa ukti Aisha wa kule Temeke, pamoja na ukti nani yani na mama Abubakar wa Moshi, ukti Aisha na mama Abubakar wa Moshi, kama waliuliza swali moja kwamba ikiwa mume ana wake zaidi ya wawili, alafu yule mume akamili kwa mke mmoja zaidi kuliko mwingine au kuliko wengine, anaweza kuwa na wake wawili au watatu au wanne. Kwa hiyo akimili kwa baadhi, wengine akawatelekeza namna fulani, au mmoja wengine akawatelekeza, basi je, hukumu yake nini? Wanauliza hukumu yake nini? Kwanza ile ni jambo za kuoa wake wawili, hana uwezo huo, basi amche Allah subhanahu wa ta'ala, abaki na yule mmoja kwanza mpaka Allah atakapomwezesha. Kwa lakini akioa hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku akashindwa kuwahudumia, alafu akawatelekeza kama hivi, na wakati mwingine kuna wengine wana uwezo hata wa kuwatosheleza wote, lakini basi tu mtu shetani amemuingia, basi anafanya dhuluma, na hii ni dhulma. Basi tukumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika wake wengi kuna hali mbili, kuna mapenzi yaliyoko ndani ya moyo wa mtu na dhahiri ya hali ilivyo. Katika mapenzi yaliyo ndani ya moyo wa mtu, sio haiwezekani kwa mtu akaweka mapenzi kwa wanawake zake wote. Lazima kuna ambaye pengine mapenzi yatakuwa ni makubwa zaidi. Hayo haitakiwi kudhihirishwa, kwa sababu Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i wala harastum, hamwezi kufanya uadilifu baina ya wake zenu hata mfanye pupa ya namna gani, lakini fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Hii sasa isikupelekeeni basi mkawa mmewatelekeza wale wake zenu kiasi ambacho mkashindwa kuwapa huduma kwa sawasawa. Haki, uadilifu ule unaotakiwa wote lazima wapate, kwa maana ya nadharia ya nje. Kwa hiyo hata wakati mwingine inawezekana mume anaweza mke fulani pengine ame mapenzi yashapungua na namna fulani, lakini bado ni mke. Kwa hiyo ana haki ya kufika kwake, ukalala kwake, akapata riziki yake, akapata mavazi yake, akapata sehemu ya kukaa ya utulivu. Ni hiyo ni lazima ujitahidi, hata kama pengine moyo haupo pale, lakini inatakiwa tujitahidi katika hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ametahadharisha akasema, man kana lahu imra'atani, yule atakayekuwa na wake wawili, na ndio maana achukua au watatu au wanne, lakini hadithi imesema man kana lahu imra'atani famala ila ahadihima, akamili kwa mke mmoja, jaa yauma alqiyama, atakuja siku ya kiyama, washaquhu mailun, na bega lake moja limeshushwa chini kwa maumivu makali sana. Maanake amepindwa namna hii, badala ya kutembea watu wanakwenda wamenyoka, yeye atakuwa ameinamishwa kwa maumivu makali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu huyo ameshindwa kufanya uadilifu. Kwa hiyo ni jambo la haramu kabisa kufanya namna hiyo, ikiwa ni katika yale ambayo ana uwezo wa kuyafanyia kazi, kama ile ambayo tumesema ni nadharia kwa chakula, mavazi, makazi, mapenzi, kumshiriki naye vile vile hayako ndani ya uwezo wa huyo mtu, lakini yale ya ndani ya nafsi, kwa mapenzi yani kumpenda unapomwangalia, sio lazima wala huwezi kuyaweka kuwa sawa, lakini haya yaliyoko ndani ya uwezo wake ni lazima yafanyie kazi, na kama hakufanya hivyo basi atakuwa ni mwenye kuadhibiwa yaumul qiyama, na kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Wallahu a'lam. Ukhti vile vile ukhti Aisha alikuwa na swali lake lingine, anasema kwamba ikiwa mtu haitiki salamu, anaitika salamu lakini anaitika katika hali ambayo kama si sawa sawa. Mtu anasema, mtu anamwambia assalamu alaikum, anakuambia alaikum salam, au mwingine anasema assalamu alaikum, hasemi assalamu alaikum, badala ile kuitika wa alaikum salam anasema alaikum salam. Sasa nini hapa shida hapa ni nini? Kwa sababu ametamka ambavyo sivyo inavyotakikana kutamka. Kwa sababu hii wakati mwingine tumechukulia kama ni mazoea tu, kwa sababu watu tumezaliwa darasani hatujaenda, au tumekutana tu na mafunzo ya Uislamu na salamu hii, lakini hatujaiona hata katika maandishi inaandikwaje. Hii ni kosa, kwa sababu watu wanatakiwa waende darasani wakasome, lakini ni kwa sababu ni binadamu, ni watu ambao wanajifunza na wanaendelea kuwa katika dini ya Uislamu, basi hatuwachukulii moja kwa moja katika makosa, kwa sababu inatakikana mtu Muislamu mzuri asome dini yake, na jambo hili ni ibada, kwa sababu salamu ni ibada. Kwa hiyo anatakiwa aitoe vizuri, aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mwenye kuitikia aseme wa alaikum wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini akisema tu wa alaikum salam, alaikum alaikum salam, anakuwa hajaipatia katika ile maana yake. Kwa hiyo anakuwa amekosea, lakini si makosa makubwa ambayo labda yanampatia madhambi ikiwa anajua, hajui. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akajitahidi kusoma na kuweza kujua hizi ibada na haya matamshi kama haya Qur'ani, hadithi za Mtume kama hizi zinatamkwa namna gani na zinasomwa vipi, ili thawabu ziweze kupatikana kamili biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu yetu Ahmed naye wa Manyara naye alikuwa anauliza swali, anasema katika familia yao, wamesema wako katika familia yao, alafu wakaachiwa mirathi na mzazi wao. Katika yule ambaye amekuwa ni msimamizi wa ile mirathi, anasema Ustazi Ahmed kwamba imetokea yule amekuwa ni dhalim, baadaye amekuja kuwazunguka sijui wenzie namna fulani, mwisho wa siku akawachukua mali zao, akawatapeli, akawanyang'anya, hii yote akachukua akawa anakula yeye peke yake. Subhanallah, ni jambo la hatari kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyosema wanachuoni kwamba ni kabiratu minal kabair, kwamba ni katika dhambi, katika miongoni mwa madhambi makubwa kabisa ambayo yanampelekea mtu kuadhibiwa yaumul qiyama na moto uliokuwa ni mkali kabisa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala msile mali zenu baina yenu kwa dhulma, kwa batil. Manake unapochukua mali ya mwenzio kwa ujanja fulani ukaila, basi ushakula mali ya mwenzio kwa dhulma, na mwisho wa siku unakuwa unakula moto katika matumbo yako. Na vile vile kama ambavyo kila mali za mayatima, kwa sababu mali mtu anapofariki mali inayobaki ni ya warithi, na wakati mwingine ni mpaka ni mayatima. Sasa mtu pengine amekosa baba, tayari huyo ashakuwa ni yatima. Kwa hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati An-Nisa aya ya 10, innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman, hakika wale wanaokula mali za mayatima, mali zilizoachwa za mirathi ambazo wanatakiwa warithi wenye kurithi, wewe ukawa unakula mali za hao mayatima au mali za watu ambao wana haki ya kurithi, basi fa innama yaakuluna fi butunihim nara, kwa hakika wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslauna sa'ira, na wataingizwa katika sa'ira ambayo ni katika aina miongoni mwa aina za mioto mikali ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandaa kwa madhalimu aina mbalimbali, na hawa wanaokula mali za watu za dhulma ndio wataingizwa katika moto huo. Allah tustiri ndugu zangu katika imani. Hakika mali hizi ni mapito ya kidunia, kwa hivyo watu wajihadhari, hata mashamba tusidhulumiane. Wengine wanafikia kutiana uchizi, wanaenda kwa waganga huko kwenda kuwafanya ndugu zao kuwa machizi, eti asiweze kurithi pamoja na yeye katika ile mali, achukue yeye peke yake. Jamani, hii ni dunia na hakuna chochote, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mja wa Allah, mja atapewa mabonde makubwa ya dhahabu, bonde moja kubwa la dhahabu, aambiwe hili ni la kwako, basi hatotamani mpaka hata akipewa la pili tena, hata akipewa na la pili bado atakuwa haridhiki. Na mwisho wa siku anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumbo lake halitojaa isipokuwa mchanga. Yani ni afya huyo mtu aingie kaburini atakuwa ameshashiba. Kwa hiyo hii dunia haina thamani ndugu zangu. Kwa hiyo tujihadhari kudhulumiana na tusiwe ni wenye kula mali za wenzetu kwa dhulma. Allah tustiri na tuhifadhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Hayo yalikuwa ni maswali yetu katika wiki iliyopita. Basi leo katika swali letu la kwanza kabisa, ndugu yetu Jafar wa kule Lugoba, yeye alikuwa anauliza, anasema ikiwa mtu kampata mtoto alafu yule mtoto hakumfanyia hakika mpaka amekwisha kuwa mkubwa, je, anaweza kuja kumfanyia baadaye? Naam, ingawa zile fadhila na kheri iliyokuwa inakusudiwa haswa inakuwa kidogo imepungua. Hii inataka kufanana na zakatul fitri, yani ile zaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuitoe, maana yake inatakiwa uitoe kabla ya swala. Kabla ya swala utoe zakatul fitri ile, kama tunakumbuka. Natolea mfano kwa sababu zinafanana hizi. Kwa hiyo atakayetoa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayetoa zakatul fitri baada ya swala ya Eid, imeshaswaliwa watu wamemaliza, Mtume anasema ni zakatu, ni sadaqa min sadaqat. Lakini ukitoa kabla inakuwa ni zakatu makbula, inakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Lakini ukitoa baada ya swala inakuwa ni sadaka katika sadakati tu. Kwa hiyo na hata wewe ukimchelewesha mwanao basi ukamfanyia hakika baada ya kuwa amekwisha pita muda mrefu namna hii, ameshakuwa ni mkubwa, alhamdulillah, fadhila na kheri inapatikana, lakini sio kama ile ambayo ungeifanyia katika zile mara, wanasema zile saba tatu. Saba ya kwanza ambayo ni bora zaidi, maana mtoto akiwa ameshazaliwa akifika siku ya saba tu unamfanyia hakika, akiwa kike au kiume.
Au saba ya pili ambayo ni siku ya 14 au siku ya 21. Hizi ndizo ambazo zina ubora wake, lakini baada ya hapo tena kidogo ile fadhila inapotea, lakini fanyia bado. Au kama mtu hata akijua pengine hajafanyiwa hakika na wazazi wake akaweza kufanya yeye mwenyewe, fabiha wa neema, afanye, kwa sababu zote hizi ni sadaka na wanapewa maskini na mafakiri na watu familia nyumbani wanafurahia kwamba uliwahi kufanya hakika. Kwa hiyo ni jambo la kheri, lakini vizuri wakiwa bado ni wadogo. Wallahu a'lam. Ndugu yetu Abdallah vile Jaafar, naam, ndugu yetu Abu Aisha, yeye alikuwa anauliza anasema, bibi mkojo wa popo na kinyesi chake ni najisi? Naam, kauli sahihi ya baadhi ya wanachuoni Jamhuri ya Ulama wanasema ni najisi. Kwa hiyo mtu atakapokojolewa na popo basi aweze kwenda kujisafisha na kuweza kujitoharisha nguo yake au mwili wake sehemu aliyokojolewa, alafu aweze kufanya ibada ya swala vizuri. Lakini ndugu zangu katika imani, masala haya ya kifiqhi ni mazuri sana, lakini ukijitia mashaka mwenyewe wakati mwingine unajitia katika uzito. Unaweza ukapita chini ya mti maji yakakudondokea katika nguo zako, ukisema ni najisi, asema ni mkojo wa popo huu, basi inabidi uende usafishe, uweze kutoharisha nguo yako alafu mwili wako ili uweze kufanya ibada. Lakini ukidondoshewa hivyo ukasema hii itakuwa ni maji tu ya pengine majani huko yamehifadhi maji, sasa pepo umekuja maji itakuwa ni maji ya mvua, basi nguo yako inakuwa ni tohara na swala yako inakuwa ni makubula. Hizi ndio sheria, kama anavyosema Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, sahaba jalili huyu, utakapopita chini ya nyumba alafu ikakumwagikia maji ukasema huu itakuwa ni mkojo, itakuwa ni najisi hii, inabidi ndio ufanye hivyo, ukasafishe, utoharishe, ndio uweze kufanyia ibada nguo zako au mwili wako uweze kuswali. Lakini ukisema itakuwa ni maji tu, mtu amechota huko juu amenimwagia, basi unakwenda unafanyia ibada nguo yako, unaswali na swala yako ni sahihi, walhamdulillah. Ila pengine ukisikia harufu au ukaona alama au rangi kabisa, basi yakafano damu na nini, hapo ndio unatakiwa usafishe ili iwe tohara nguo yako na uweze kufanyia ibada biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini mara nyingi inakuwa wakati mwingine kama mkojo wa popo unaweza kuwa ni kidogo, kuna hizi najisi ndogo ndogo, hata kama ni damu, kwa mfano ya mbu, ulikuwa amekuuma alafu ukapiga na akapasukia kwenye nguo, hii nguo ni tohara tu, ala hii najisi ni ndogo, maafu ni inasamehewa na Allah subhanahu wa taala. Lakini inapokuwa ni damu nyingi, basi hiyo ndiyo ambayo inaingia najisi, na zile vile vitu vingine najisi, mkojo, kinyesi na nini, hivi ndio vinaweza kusababisha ikiwa kwa wingi, basi hii ndio inasababisha kutoharika nguo yako na inabidi uisafishe biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahu a'lam. Ndugu yetu Abdallah wa Zanzibar, yeye alikuwa anasema kwamba nguruwe ni haram, sahihi kabisa, hurrimat alaikumul maitatu wa dam wa lahmul khinziri, na wengine wanaendelea huko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmeharamishiwa, hurrimat alaikumul maitata, mmeharamishiwa maiti, nyamafu, manake mnyama mzoga, mnyama amekufa mwenyewe ni haram. Hurrimat alaikumul maitatu wa dam, na damu manake damu ya mnyama ambaye anachinjwa ile inayotoka ile ni damu haram, isipokuwa ikishatoka kabisa ile inayobaki katika nyama sio haramu, tunakula wala sio najis, wanavyosema wanachuoni rahimahumullah. Alafu wa lahmal khinziri, na nyama ya nguruwe, manake na nguruwe naye ni haramu kwa sababu hafai kufanya nini, kuliwa, na kinyesi chake na kile kinachozalishwa kutokana na nguruwe ni najis, sahihi kabisa. Kwa hiyo anasema inatokea dharura. Sasa ni dharura ipi ambayo inaweza kupelekea mtu akabidi ale nguruwe? Naam, imeruhusiwa katika sheria, faman turra ghaira baghin au adin fala junaha alayh, yani atakapokuwa mtu ametezwa nguo, ameshindikana, manake njaa imekuwa ni kali, hakuna chakula chochote, hakuna tunda lolote, na anaweza akapelekea kufa bila kupata chochote katika mwili wake, basi huyu atakufa. Inaweza akipata nguruwe au nyama ya nguruwe, anaruhusiwa na sheria kula sehemu. Hii ni sheria, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakata pande, kama atapata pande la nyama, alafu atachoma vizuri, ataweka chumvi yake vizuri, atakula, alhamdulillah, basi huyo anahesabika yumo katika dharura. Lakini akipata chakula au kikitokea chakula ambacho kinaweza kikazuia kikahifadhi uhai wake, basi kile kinarudi katika uharamu wake direct pale pale, sio sema ngoja nimalizie tu sasa hichi kilichobaki tu, kishapatikana chakula kingine, ile inarudi katika uharamu pale pale, na unaanza kupata madhambi ukiwa unaendelea kula ikiwa kimeshapatikana chakula cha halali. Wallahu a'lam. Ndugu yetu Abdallah vile alikuwa anauliza, anasema mtu kapelekewa, watu wanapelekwa maiti, kabla ya kupeleka maiti kaburini, na wakifika kaburini na wakiwa sijui njiani wanapeleka maiti kaburini, basi wanafanya dhikri, wanadhikri pale asubuhi, pengine usiku wake ile mpaka alipofariki mpaka asubuhi tena mpaka wanakwenda kuzika. Hii vipi Sheikh? Kwa hakika haya masala ni khilafu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ni kinyume kabisa. Dhikri manake ni jambo la kisheria.
Maana kusema subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, kusoma Qur'ani, kufanya nini, swala yenyewe ni dhikri inaitwa katika Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo la sheria. Lakini hawa ndugu zetu wengine wengi ambao nao Allah waongoze na warejeshe katika sunna na mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wana kitu wanasema wanakohoa, kufanya aha. Yetu ukisema aha, maana yake ni umetaja jina la Allah, ni alifu ya mwanzo na he ya mwisho, aha. Kwa hiyo wanapanda vile, alafu mwisho wanakohoa, wanacheza mpaka midadi na wapanda, wengine mpaka wanadondoka chini, alafu wanasema wanafanya wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La, hakuna sahaba wala hata mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya dhikri ya namna hiyo. Alimtaja Allah kama Allah kwa kusema Allahu Arrahman Almalik Alqudus Assalam, kama hivyo. Sasa hawa wenzetu wanaleta mpaka katika masala ya ibada hii ya mazishi. Sasa haya hayakuthibiti ndugu zangu. Watu wanakohoa, wanacheza kabisa namna hiyo, wanakohoa na bendera yao. La, mathabata ni Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni uzushi, ni bid'atul khurafati ambazo sisi tunatakiwa kuziepuka, wala tusiige mifumo hii. Maiti kwanza, angalia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema la tattabi'u janazata bisautin wala binar, msilifuate jeneza kwa sauti wala kwa moto. Angalia, na nimeshaona hata hii ya moto, manake watu wanawasha chetezo cha moto kabla maiti haijatoka, wanaweka chetezo kile, alafu wanasoma, wanaleta majina ya marehemu wote waliotangulia, wanaanza kuwarehemu kwa kusema Fatiha juu ya chetezo cha moto, alafu wanaweka ubani, wanachoma. Mashekhe, hivi jamani, Uislamu haya hayapo katika Uislamu. Kwa nini tunaweka ubani hapa alafu tunasema Fatiha na kwenye chetezo cha moto? Ule moshi wakati unapanda ndio unapeleka na dua zetu. Ndio itikadi ya watu wanaoabudia moto. Kwa hiyo Uislamu unasema sahihi kutumia chetezo, na unaweza ukatumia ukaweka pembeni, lakini usitumike udi ni usitumike nini ubani, kwa sababu ubani hautoi harufu nzuri. Kwa hiyo tutaweka chetezo zetu pembeni, pengine maiti inaweza kuwa ina harufu, imeshaanza kuwa na harufu, basi tutaweka chetezo, tutaweka al-ud, tutaweka ile ambayo ina vijiti vile vinavyounga mzuri, unaonukia harufu nzuri, ile eneo tuliloko pale linaweza kupata harufu, lakini hatuweki kwa kusema Fatiha, wala hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni masala ambayo hayapo. Kwa hiyo watu wanalifuatiza jeneza kwa moto, kwa kuweka chetezo na ubani, alafu akitoka hapo vile vile la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, anatokea mtu ana sauti nzuri, basi barabarani kote mpaka makaburini wanafanya vitu. Kuna mambo ya bid'a mengi sana yamezushwa katika masala ya makaburini. Nimeona wengine wanaadhini, yani wanafika kaburini, mtu anaenda kuzika, mpaka na wa Indonesia. Nimeona video moja wa Indonesia, mtu yuko kaburini kashamweka maiti, ni mwanandani, amesimama anatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Tumepata wapi haya ndugu zangu? Huu ni Uislamu na mafundisho yameishia kwa Allah na mtume wake Muhammad na masahaba radhiallahu anhu, jinsi ambavyo sisi tumepokea, na sisi tunatakiwa tuishi katika manhaji hiyo ya kitabu na sunna kwa fahamu ya salaful umma biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tujitahidi kurejea katika akida sahihi. Kwa hiyo masala ya kudhikiri njiani, kaburini, sijui wapi, yote haya ni mambo ya kizushi ambayo yatakuja kwa watu watakuja kuadhibiwa yaumul qiyama na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wanaiharibu dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yetu Abu Aisha wa Mkuranga, yeye alikuwa anasema baadhi ya maskini na baadhi ya watu msikitini, akati imamu anaswalisha, kabla ya kusema wala dhalin au akishasema wala dhalin, basi watu nyuma wanasema, watu wanajisemea kwamba rabbi ighfirli waliwalidayya. Hii imepokelewa katika nasi hii? La, ma thabata ni nabii sallallahu alaihi wasallam, haijapokelewa, bali kilichopokelewa baada ya imamu kusema wala dhalin, au wewe mwenyewe ukishasoma Qur'an ukifikia wala dhalin umemaliza, sema amin wa khalas. Hiyo ndio imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dua mahsusi kama hivi haijapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali watu wamerithishana kitu ambacho hakijathibiti katika mafundisho ya msahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Aisha Yusuf alitaka kuuliza mboga za majani sio zimefanya nini, sikumsikia, kwa hiyo simu yake ikakatika. Kwa hiyo inshallah kaa vizuri, siku nyingine mara nyingine utatuuliza. Ukhti Aisha wa Rukwa anauliza kwamba kumuota mke usingizini. Naam. Kumuota mume usingizini, afwan. Aisha anasema inakuwa ni kwa nini pengine mtu alikuwa na mume alafu akaachana naye alafu anamuota mara kwa mara. Na swali lake la pili nataka kufanana na hilo kwamba aliachwa na mume kisha anamjia usingizini mara kwa mara, ni kwa nini? Ni kutokana na kwamba mtu ambaye umeishi naye muda mrefu au kitu ambacho umekifanya muda mrefu au unakifikiria sana, basi kinakuwa matokeo yake kinakuja katika akili yako na mwisho wa siku na kinakuja katika imagination ya usingizini, unakuwa unamuona, unakiota, unakifanya wakati mwingine. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida ya kimaumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndivyo ilivyo. Kwa hiyo si jambo ambalo ni labda la mazingira fulani una Chezewa fulani, la, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ujitahidi tu kwamba ujitahidi katika kule kama ulikuwa mmeachana kwa sababu ambazo sio za msingi, tafuta sababu ya kuweza kurejeana na huyo mume ili muweze kuendelea na maisha yenu. Pengine ulikuwa unampenda sana, matokeo yake ni kwamba sasa unakuwa unamwaza na mwisho wa siku na anakujia usingizini. Au kama ulimchukia sana vile vile inaweza kuwa ni sababu. Kama alikuwa anakutendea maovu, anakunyanyasa, anakupiga, anakufanya nini, nayo vile vile inaweza kusababisha. Kwa hiyo ni kumtawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukasoma tu adhkari usiku zile kabla ya kulala, na inshallah kwa maana ukapulizia suratul Fatiha, muadhataini na ikhlasi, na ukasoma ayatul kursi na amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih, ukajipulizia ukalala na udhu, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusahulishe huyo mtu, kwa sababu pengine alikuwa na maudhi yake, na Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukusaidia na kukuhifadhi asiweze kukujia tena katika usingizi. Wallahu a'lam. Ndugu yetu Sadiq wa London anasema katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wale makafiri, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufar fala'natullahi 'ala alkafirin. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wa matu wa hum kufar, na wakafariki aliyakuwa ni makafiri, fala'natullahi 'ala alkafirin, basi laana ya Allah iko juu yao. Na makafiri wote ambao wanakufa wala hawakumshuhudia Allah peke yake yuko mpweke na hawakumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au hawakuamini manabii waliotangulia. Maana yake kama ilikuwa ni katika zama za Isa au Musa au nani, walikufa wakawakataa Allah na mitume wale, nao wamekufa hali ya kuwa ni makafiri. Kwa hiyo anasema yeye pale huko London kuna makaburi ya hao jamaa ambao wamefariki na hawakuwa katika akida ya Uislamu. Sasa akipita kule anasema laanatullah alaikum. Je, hii ni sahihi? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukipita katika makaburi ambayo si Waislamu na watu wie radhi, kwa sababu haya ni mafundisho ya Uislamu na tunawataka watu warejee katika akida sahihi ambayo ni Uislamu. La, hakuna dini itakayokubaliwa mbele ya Allah isipokuwa ni Uislamu. Ndugu zetu lazima, kwa sababu wana makosa ya kumuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mama, au Mwenyezi Mungu ana mtoto, au sijui Yesu mwenyewe ndio Mungu. Hizi imani zinawapelekea watu katika kufru, kwa sababu mafundisho ya akida sahihi yanakataana na hayo wanayosema. Kwa hiyo mtu hiye radhi, kwa sababu ndiyo mafundisho ya Uislamu, na mjaribu kusoma na kuweza kutafakari, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze mrejee katika haki, mje katika Uislamu. Kwa hiyo Allah Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, tukipita katika makaburi ya hawa jamaa ambao wamekufa katika ukafiri, tuseme laanakumullah, akulaanini Mwenyezi Mungu, kad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kwa hakika mmekishapata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuahidini kwa ukweli kabisa, ambayo ni adhabu kaburini, kwa sababu mlimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Qur'ani inatuthibitishia hivyo, wale ambao wanasema hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja katika nafsi tatu wamekufuru. Kwa hiyo innal ladhina kafaru, ndio hiyo sasa manake wamatu wa hum kufar, wale waliokufuru na wakafa walikuwa ni makafiri, fala'natullahi alal kafirin, Allah ataweka laana zao mpaka yaum alqiyama. Kwa hiyo watakuwa ni katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni sahihi Ustaz Siddiq kuweza kufanya kitu hicho, bali ukipita katika makaburi ya Waislamu watolee salamu ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Idi wa Manyara yeye anasema hizi simu za mkopo unalipa kidogo kidogo baada ya kuwa umechukua, je, ni sahihi au ni riba ile? Hapana, si riba. Kwa mafumo ambayo inaonekana hapo ni kwamba wewe simu pengine inauzwa 100,000, lakini wewe huna 100,000 kwa hivi sasa. Kwa hiyo unakubaliana na mwenye kuuza simu kwamba mimi nitakuwa nalipa kidogo kidogo, kila mwisho wa mwezi nitakuletea 20,000 20,000 inshallah. Baada ya hiyo miezi kadhaa nitakuwa nimemaliza hiyo 100,000, simu inabaki nayo moja kwa moja. La, si riba, si riba, si riba, kwa sababu riba ni masala kwamba ni pesa kwa pesa. Kwa mfano kama iko ni shilingi kwa shilingi au dola kwa dola, hii ndio inaingia katika masala ya riba. Kwa mfano nimekukopesha mimi shilingi 20,000, alafu nikakwambia utakaporejesha ulete 21,000, basi hiyo 1,000 iliyozidi ndio riba. Allah tustiri na tuhifadhi katika biashara zetu na tuongoze katika njia sahihi. Kwa hiyo inshallah haingii katika riba hiyo simu ya namna hiyo. Naam. Ndugu yetu Yahya wa Mombasa, yeye alikuwa anasema ikiwa mtu amejitolea, amekufuata mtu akakulilia hali kwamba ana shida, alafu ukajibana vile vile ukajitolea ukampa chochote kitu ambacho ulichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho wa siku ikatokezea ukagundua kwamba yule niliyempa ile sadaka kumbe ni muovu fulani, ni muongo tu, wala hana shida hiyo, bali ameenda pengine kufanyia hata mambo ambayo sio sahihi, pengine ni mlevi au ni Basi tu ni mtu hana chochote cha kheri. Sasa je, vipi sadaka yangu na fadhila zangu zinapopatikana au ndio zimepotea na zenyewe? Hapana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapotoa sadaka yake kwanza inafikia katika mkono wa Allah, alafu yule mtu anakuwa ndo anaipata ile sadaka aliyompa. Kwa hiyo fadhila zinakuja moja kwa moja, na hivyo kwa mfano kama wewe humjui yule mtu, kwa hiyo umetoa kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea na fadhila zako anakupa, walhamdulillah. Sasa yule ambaye amekosea ni yeye atakutana na Mola wake yaumul qiyama na uongo aliotumia, lakini wewe fadhila zako na kheri zako zipo pale pale. Kwa sababu wewe ulikuwa hujui, labda ukiwa unamjua alafu wewe ukachangia katika maovu yale, hapo ndipo unapoingia katika makosa. Wallahu a'lam. Ndugu yetu Yahya vile vile, hapana, swali lake ni hilo moja lilikuwa. Ndugu yetu Abdallah wa Mafia, yeye ana swali, anasema niliswali katika sala ya Aisha na katika raka ya pili mtu mmoja akamwambia imamu katika nguo zake kuna najisi ya mjusi. Sasa imamu akakata swala na swala ikaharibika pale pale. Nimesahau kumuuliza je ilikuwa, lakini anasema wengine walimalizia sijui, wengine wakaanza swala nyingine upya. Sasa inakuwaje hapo? Ni kweli swala iliharibika? Kwanza kabisa najisi tu ya najisi kama tulivyosema, najisi ya mjusi kweli ni kinyesi chake ni najisi, lakini ni kidogo sana, kidogo sana ambayo haiharibu swala ndugu zangu. Tukifanya namna maana yake utapata shida sana katika ibada zako. Kwa hiyo kama aliona vile kulikuwa hata kuna haja ya kumwambia imamu kwa sababu ni najisi ndogo sana, maana yake kinyesi cha mjusi ni kidogo. Kwa hiyo si najisi kubwa ya namna hiyo. Kwa hiyo almuhimu ilikuwa ni amwache na swala iendelee na mambo yaendelee kama kawaida. Lakini kwa kuwa imamu mwenyewe tena akashtuka, maana yake akakata swala, ndio swala imeshaharibika pale. Kwa hiyo sijui wale anasema kuna wengine waliendelea na swala yao sahihi, swala yao ambao pengine waliendelea na swala yao, pengine ilikuwa raka ya pili wakaendelea raka ya tatu mpaka akatoa salamu, swala yao ni sahihi walhamdulillah. Na yule imamu na wale maamuma, imamu sasa inabidi sasa aendelee na najisi yake aliyoshakia, maana shaka ni kitu kisio kizuri. Kwa hiyo atajisafisha ile tohara yake, ile najisi yake, alafu watakuja walitakiwa waendelee warudie swala yao kwa sababu ilishaharibika. Kwa hiyo walibidi wao warudie tangu mwanzo waswali tena upya, au wengine kama walitoka kaenda kuswali tena upya, alhamdulillah, zote ni katika khairi. Lakini tusitiane wasiwasi katika kitu ambacho ni kidogo namna hiyo. Najisi ndogo sana kama hiyo haiwezi kuharibu swala ya waja wa Allah tabaraka wa taala, wallahu a'lam. Ndugu yetu Musaida wa Kenya anasema vipi hukumu ya kuwaua wadudu kama vile nani hawa kunguru ambao ni waharibifu, vipi hukumu yake? Naam, inajuzu. Inapotokea mnyama hata kama ni mbwa, wakati mwingine ameingia katika hali pengine ya kichaa au wamekuwa ni wengi, ikaonekana hawa sasa wanakuwa ni wasumbufu, wanaiba, wanaingia katika matatizo, pengine vichaa vimewakumba sasa, kunguru hao wamekuwa ni wengi, sasa hukumu ya kuwaua inatakiwa ipitie hapo. Kwa hiyo njia za kuwaua na uwepesi ni hivyo, unaweza kuwaua kwa maana ya kuweza kuwategea katika sumu fulani au mitego fulani, alafu wakafa katika ile mitego ile, lakini si kuwachoma moto au mbwa hao, kama ambao tumeona kuna baadhi ya watu hata siafu pengine mtu anachukua na wachoma moto siafu ndani. La, usitumie njia hiyo, tumie mubidati, kwa mfano za kuspray, unawapulizia basi ile inawaua. Kuna wengine kama kuku walionekana sio na mafua ya ndege wale, sio wanasema wakawatumbukiza katika shimo wakapiga kibiriti. Yote haya ni makosa, hatutakiwi kuwaua katika hali ya ukatili. Natakiwa kutumia njia ya busara kama hivyo, risasi kama ni mbwa au ni kunguru, kama utawatungua au utawapiga mitego, alafu mwisho wa siku utawachinja au kuwapa nyama za sumu wakala wakafa, kwa sababu ya kuwapunguza katika idadi yao. Hii haina madhara kwa sababu ni wameingia wanaleta madhara, wanaleta madhara. Kwa hiyo inshallah Allah atatuwafikisha na atajalia kheri katika hilo. Vile vile anasema katika mishahara hii kuna kitu inaitwa kupigwa panga, maana yake inakatwa kodi. Vipi hii hukumu yake? Kwa hakika ndio hivyo, tunaishi katika nchi ambazo hazifuati maadili au mafundisho ya Kiislamu moja kwa moja, lakini ili kwa sababu wewe ni mfanyakazi na taksi inatakiwa, maana yake mshahara fulani, sehemu ya mshahara wako unakatwa unaingizwa serikalini kwa ajili ya maendeleo, basi wanachukua kile ambacho wao wamekikadiria katika vipimo vyao. Lakini ingekuwa ni sheria ya Kiislamu, kuna viwango navyo vimewekwa vya kodi, maana yake Muislamu naye anatakiwa achangie kama ni nchi ya Kiislamu. Ili iweze kupatikana maendeleo, lazima michango hiyo itoke katika Uislamu, kazi unazozifanya iweze kuzalisha, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hakuna shaka katika hilo kwamba inaruhusu, sheria inaruhusu, lakini wakati mwingine ndio waangalie vile viwango vya kodi vinavyokatwa, vile watakiwa waviweke katika viwango vya kuangalia hali za watu. Maana kuna watu wengine hawatakiwi kutoa kodi, maana yake wengine wanatakiwa watoe kwa sababu ya viwango na mishahara ambayo inatakiwa itoe. Ndio maana hata masala ya zaka, Zaka sio kila hela mtu anapishahara, kila mtu anayepata mshahara anatakiwa atoe zaka. Kuna kiwango sheria ya Uislamu imeweka. Kwa hiyo inatakiwa tu tunaziomba serikali zetu zile zinaangalia hivi viwango vya kukodi, vya kodi, basi waweze kurekebisha na hili watu maskini wao wasinyanyasike. Na nafikiri hata wao kiasi fulani wanaangalia watu wenye biashara fulani wanakachangia kiasi fulani. Kwa hiyo zote inatakiwa kwa makini, lakini yote kwa yote ni kwamba si jambo ambalo ni makosa, bali kwa sababu ni kuchangia katika maendeleo hata ya nchi yako, basi unaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kadari na mwisho. Tumalizie swali letu la mwisho, na naambiwa na wakati wangu umekwisha. Anauliza Sheikh Hamisi, kula ndizi ambayo imekulia katika kinyesi cha nguruwe ambayo ni najisi. La, Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajalia miujiza yake katika unyonyaji wa yule mmea. Yaani mmea hata kama itawekwa vinyesi kama vya nguruwe, mmea ule haunyonyi haswa ile najisi ya kile kinyesi. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna yake katika mimea hiyo inavyofonza, inachukua kitu asili. Ni kama vile unaona nyuki. Nyuki wanakuja hata katika mikojo, wanakuja chooni, wanakuja wapi, wananyonya. Lakini angalia wanaponyonya ile maji yao wanayochukua, hawachukui ile najisi yenyewe ya kile kitu, bali wanachukua maji maalum ambayo yanakwenda kutengeneza asali, asali ambayo tunakula. Kwa hiyo si haramu kula ndizi ambayo imekulia katika hali kama hiyo, ingawa si vizuri moja kwa moja, kwa sababu labda tu yale mazingira na ule najisi ya yule mnyama na vitu kama hivi, kujiepusha navyo. Ndio maana inasemekana hata kama ni mnyama, kwa mfano mbuzi amenyonya maziwa ya mbwa, mbuzi ameenda kunyonya na mpaka kakua, inatakikana asiliwe kipindi kile ameonekana au amekulia katika hali ile, kwa sababu amekuwa ni jalala, ni mnyama ambaye amekuwa katika uchafu. Sasa maana yake anatakiwa apelekwe pembeni, afugwe, ale vyakula vingine au anyonyeshwe maziwa mengine kwa muda takriban kama miezi miwili, mwezi miwili mitatu hivi, alafu itakuwa ile najisi yake imeyeyuka, imepotea. Kwa hiyo tunaweza tukamla yule mbuzi wetu, lakini pale pale inakuwa haifai. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikima zake katika vile ambavyo mimea inanyonya mahitajio yake kuweza kupeleka katika matengenezo ya mmea wake. Kwa hiyo hayo hayaingiliani, wallahu aalam, ingawa si vizuri kutumia hivyo vitu ambavyo vinakuwa na mashaka katika maisha yetu, wallahu aalam. Subhana. Na mpaka kufikia hapo ndugu zangu, tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Niwashukuru sana wale wote waliopiga simu na kuuliza maswali. Mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kinachokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Ni mimi ndugu yenu Salim Shamsi nikisema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe,